Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Kwa jina naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ni jina langu ambalo nimepewa la kupeleka watu paradiso. Sema amina. Na ndio jina ambalo linalowinda na kutafuta usiku na mchana, kwa sababu limejaa madini ya zamani. Haleluya kanisa la. Haleluya wana Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Haleluya! Wageni wote mnakaribishwa. Hayo ndio majina yangu ambayo yamesimama kwa habari ya agano la saba kuwapeleka watu katika ufalme. Hilo Zumaridi, mamlaka ya kutoa matatizo. Unaposikia mamlaka, ni mamlaka ya kutoa matatizo ndani ya mwanadamu, mamlaka ya kumfanya mwanadamu awe huru katika maisha yake. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mungu amekuja chini ya jua kusaidia wanadamu. Ndio maana nasema Mungu chini ya jua amekaa ndani ya mwanadamu akiwa chini ya, amekaa ndani ya, akiwa chini ya jua. Hilo ndio jina langu ambalo nalipenda sana, hata kama nilikupuka usingizini. Jina lako nani? Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ndilo jina ambalo natembea nalo popote, na ndilo jina ambalo linawakomboa watu kwenye usingizi. Wakiita tu Zumaridi, sha, mchawi anakimbia. Zumaridi, sha, mchawi anakimbia. Tuliza ufahamu wako mbele za Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Kile ambacho Mungu aliyekuumba anachotaka kukisema siku ya leo, basi kikajenge roho yako. Sema amina, mwana mfalme. Lakini nabaki kusema kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote awezaye kumpangia mipango Mungu na akafanikiwa. Sema amina, mwana mfalme. Narudi kuongea tena kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Atabaki kuwa Mungu. Hakuna mwanadamu awaye yoyote awezaye kupanga mipango kwa habari ya kumzimisha Mungu au kwa habari ya kumwangamiza Mungu na akafanikiwa. Sema amina, mwana mfalme. Ni kitu kisichowezekana hata siku moja. Yeye ni Alfa na Omega. Kabla hayajawapo wanadamu, yeye alikuwapo. Kabla wanadamu hajakuwepo hapa duniani, Mungu alikuwako. Kabla ya wanyama hawajakuwako, Mungu alikuwako. Kabla ya mimea, ardhi, mawingu na kadhalika haijakuwako, Mungu alikuwako. Nani mwenye kuweza kupingana na Mungu akafanikiwa? Ndivyo ilivyo. Washindanao na Mungu hawatafanikiwa, watasagwa tiki tiki. Ila mfalme Zumaridi. Adui anayemwinda mfalme hamuwindi mfalme, wala hamkuwindi wewe, anamuwinda Mungu aliyekaa ndani yako, ndiye anayemwinda. Je, ataweza? Sema amina, mwana mfalme. Tena naongea tena na tena na tena, adui anayekufuata wewe, anayekuwinda wewe usiku na mchana na umemshika Mungu, au adui anayemwinda Mfalme Zumaridi na amemshika Mungu, je, atafanikiwa? Ndivyo ilivyo sasa. Hakuna adui awezaye, hakuna aje kimwili hawezi kufanikiwa, aje kiroho hawezi kufanikiwa, ataaibika yeye. Sema amina, mwana mfalme. Tunalindwa na Mungu japo hatumuoni kwa macho, lakini tuna ulinzi wa kutosha wa Mungu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Pasipo ushindani bado hujaitwa mshindi. Pasipo ushindani bado haujaitwa mshindi. Utaitwa mshindi wakati ushindani haupo?
Watazamaji, tunaangalia ligi kati ya shetani ndani ya wanadamu na Mungu ndani ya mwanadamu. Tunaangalia ligi. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Tunaangalia nini? Ligi. Vita ilianzia juu katika ufalme, haijaanzia hapa duniani. Shetani alianzisha bifu mbinguni. Shetani alitaka utawala, aitawale dunia. Nisikize kwa makini. Alitaka aitawale dunia akiwa mbinguni. Baada ya Mungu kumtuma, naye akaangalia huko chini, lilikuwa bado halijatokea jina la dunia. Mungu alipomaliza kutengeneza ardhi, mimea, kabla hajaweka wanadamu, alimtuma shetani huku duniani, kipindi bado anaitwa Lucifer, eti malaika mkubwa wa kusifu na kuabudu. Akatumwa aje angalie mazingira. Baada ya kuja, baada ya kuuliza taarifa mbinguni, akaomba, naomba na mimi nikatawale chini, niwe mtawala wa duniani. Ngoja nikuambie sasa sosi ya vita ambayo inaendelea mpaka leo. Nisikilize hapo ninachokuambia. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Nitawale wapi? Chini. Wewe utawale wapi? Juu. Mungu akamwambia. Unaweza kusema wewe ulikuwepo, kwa sababu mimi ni mtumishi wake, ina maana yote ninajua. Sema amina Bwana mfalme. Mungu Baba akamwambia, mtawala ni mmoja pekee, kuanzia juu mpaka chini, mtawala ni mmoja. Shetani akang'ang'ania atawale dunia, Mungu akakataa, akang'ang'ania mpaka akaanzisha vita mbinguni. Kisha anataka aikamate dunia, aikalie, aitawale, awe kama Mungu wa dunia, kwa wanadamu wote tumwinamie yeye. Mungu akasema mtawala ni mmoja, wewe tu nimekuweka kama mtumishi, kama jinsi ninavyoweka mzee wa kanisa, nani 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 mitume, lakini mtawala ni ZumariDi. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Shetani baada ya kuinua vita akaanza kutengeneza kabineti ya malaika, kwa maana malaika walimwamini kutokana jinsi Mungu alivyokuwa anamtuma, fanya hiki mbinguni, anafanya kinakubalika kwa malaika. Malaika wanakiona amekifanya Lucifer, Mungu amemwagiza afanye. Sema amina Bwana mfalme. Akitamkiwa tamko anafanya, akiambiwa hivi anafanya. Basi wale malaika wengine wakajua yeye ndio Mungu, kwa sababu Mungu Baba alikuwa haone, na sio kwamba alikuwa, mpaka leo kuna wengine malaika hata hawamjui Mungu. Kuna watakatifu hawamjui Mungu, wanaingia kumsifu tu na kumwabudu, lakini kumuona hivi hawajamuona. Sema amina Bwana mfalme. Kwa shetani, kwa sababu yeye alikuwa anaonekana kwa malaika, wakajua yeye ndiye top. Kumbe kuna top mwingine ambaye yuko pembeni, ambaye ni Mungu Baba. Sema amina. Shetani akawa anaunda kabineti mbinguni. Kabineti akaanza kuitengeneza na kuisuka katika ufalme. Baadaye Mungu Baba akawa amegundua kila kitu. Amemzuia, amemzuia mpaka kufikia hatua Mungu akakuchoka. Sema amina tena Bwana mfalme. Kwa hiyo shetani amekaa katika hali ya kumpinga Mungu kwa muda mrefu mbinguni. Akawa anawajenga malaika kidogo kidogo, anawajenga malaika, anawajenga, anawajenga, anawajenga. Akatimiza malaika kama 100 hivi. Mungu alipomshusha kuzimu, alivyomtoa mbinguni kwa hasira, akawatuma malaika zake wakubwa, mshusheni chini huyu. Alipoteremshwa chini, ndipo akajua sasa nimeenda kutawala. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Sasa nimeenda kufanyaje? Nimeenda kutawala chini. Alinizuia, amenishusha. Sasa nakwenda kutawala. Kwa sababu tayari alikuwa na mipango na mbinu za kimungu alizokuwa anazitambua. Mungu alizilaani, lakini akashuka nazo wapi? Duniani. Akashuka na malaika waliokuwa upande wake. Akashuka nao waasi. Akateremka nao, ndio waliotuita majini makata, majini maimuna, majini subwana, majini nini, si majini yote hao majini ni roho ambazo shetani alishuka nazo duniani. Sema amina Bwana mfalme ZumariDi. Kwa hiyo hata vita iliyoko hapa haijazuka, imeanzia juu katika ufalme.
Mfalme. Kwa hiyo uasi haujaanzia hapa. Uasi umeanzia juu, vita vimeanzia juu, mpaka leo vinaendelea. Zile roho za vita mpaka leo zinaendeleza ubaya kwa wanadamu wanaomkataa Mungu. Shetani tangu juu alitaka aitawale dunia, na sasa anapoona kwamba Mungu ameshakuja chini ya jua, wafuasi wake sasa ile roho ya utawala, roho ya utawala imo ndani yao. Hawataki Mungu atawale dunia. Kwa hiyo ile roho ya utawala ambayo kuwepo tangu hatujakuwepo wanadamu ndani ya shetani aliyetaka itawale dunia. Sasa mpaka sasa ile roho ya utawala shetani amewadumbukizia wanadamu. Wanapomuona Mungu sasa ameibuka anataka itawale dunia, wanainua vita kumzimisha Mungu asitawale dunia, bali waendelee kutawala wao. Atawali mtu. Sema amina mwana mfalme. Simama imara. Mungu amekuwekea mtumishi, umfuate, ufuate mafundisho, ufuate sheria zake, ufuate nyenzo zake, ili upate uzima wa milele. Uzima wa milele huwezi kupata kama maji, kama chai ya rangi. Mungu hawezi kulinganisha kitu, lazima kuna vita kubwa katikati pale. Ukisimama unashinda, usiposimama unateketea na kuangamia. Apewe sifa mwana mfalme. Naomba kitabu tusome leo Biblia. Toka 23 mstari wa 20 mpaka 28. Huyu ni Musa kwa wana wa Israeli. Mungu alivyokuwa anasema, na mimi ni Zumaridi kwa wewe uliyekaa hapa, na wewe usikize ninavyosema.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Tazama, mimi Mungu namtuma malaika aende mbele yako, akutengenezee njia, akufikishe mpaka mahali nilipokutengenezea. Malaika anayeongea mahali hapa sio malaika yule ambaye haonekani kwa matendo ya manyama. Malaika aliyeongea mahali hapa ni mtumishi wa Mungu aliyetokewa na Mungu, aliyesema na Mungu, aliyefunga mkataba na Mungu, na ndani yake ana mamlaka ya Mungu. Mungu Si unaona sasa?
Ndani yangu.
Hata wasamehe makosa yenu. Ndio maana itafikia mpaka hatua ana block msamaha. Umeona? Ana block kwa sababu unasamehewa, unarudia kosa. Unasamehewa, unarudia kosa, unasamehewa tena. Matokeo yake kinachofuatia, msamaha unablokiwa. Mungu anablock msamaha ndani ya mwanadamu aliyempenda akamchagua. Kama mwanadamu sasa unabaki unatembea na dhambi, dhambi inaendelea kukusaga, unasubiriwa jehanamu kusagwa milele. Maana imeandikwa kwamba maana hata wasamehe, maana jina langu mimi Mungu limo ndani yake. Jina langu limo ndani yake, maana hata wasamehe makosa yenu. Inafikia wakati msamaha Mungu anaufunga akiwa ndani ya mwanadamu, anakusubiria tukija kukupiga milele. Unaishi maisha mazuri hapa duniani, na kama vile umeweza, na kama vile maisha umeyaweza, mbona Mungu hajaniona, mbona Mungu nini nini, kumbe umeachwa. Sio kama Mungu hajakuona, ila umeachwa usubiriwe motoni kwenye hukumu ya milele. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi.
Amen.
Soma.
Amina. Lakini ukisikiza sauti yake kweli,
Ukiisikiliza sauti yake kweli, ukaisikiliza sauti yake, mafundisho yake, maelekezo yake anayokupa kwamba usitetereke, hata kama vita gani iko mbele yako, usisikilize mwanadamu, itazame roho yako, tazama roho yako. Siku na katika duniani hautaenda na mtoto wako, hautaenda na mzazi, hautaenda na ndugu, hautazikwa na ndugu. Kaburi lako itakuwa moja, jeneza hata kama mkifa kwa pamoja, kila mmoja atazikwa jeneza lake, kila mmoja atahukumiwa kwa dhambi yake, kila mmoja atahukumiwa kwa dhambi yake yeye kama yeye. Hapatakuwa na ndugu pembeni anayekuangalia anakuombea msamaha. Msamaha unaupata chini duniani.
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Ukilisikiza neno langu ndani yake, Mungu ameshakwambia, maana jina langu limo ndani yake. Leo mfalme ana jina aliyopewa na Mungu ambaye ni Zumaridi, linalookoa wanadamu, linalowasaidia. Mungu anasema jina lake limo ndani ya mwanadamu. Eleweni hilo. Hata wale wanaopigana vita na mimi hawatambui kama wanapigana na Mungu ndani yangu. Na huenda kwenye familia yako yumo amekaa anakusumbua, iwe ni kwa mume wako ameuwasha moto, yaani ndani ya ndoa ni moto chini, ni moto wa hali ya juu, jiko linatokota kwenye ndoa, kumbe ni jamaa shetani ameweka makao ndani ya mume wako, katulia, maana yeye haonekani, ni roho, na kama ni roho na Mungu ni roho, shetani haonekani na Mungu haonekani. Shetani akitaka kumsumbua mwanadamu anakaa ndani ya mwanadamu anakusumbua wewe. Mungu akitaka kubariki anakaa ndani ya mwanadamu, anakuponya, anakubariki, anakusamehe dhambi, anakutakasa. Ndivyo ilivyo watumishi wa Baba, kwamba ukinishika mimi usitetereke, hata kama ukipata jaribu. Piga makofi mbele za Mungu. Na ndio maana nikasema kwa Mungu huwezi kumsomea. Shetani hasomewi. Wachawi na waganga huwa hawaendi vyuo vya uchawi, kwa sababu uchawi ni roho, mganga ni roho. Kwa mganga anatokewa na roho ya kiganga, mchawi anatokewa na roho ya kichawi ya bibi yake inakaa ndani yake, inaweza kuroga. Mtumishi wa Baba aliye hai, mtumishi mwenye mamlaka na nguvu ya Mungu, Mungu Baba katika roho anakaa ndani ya mwanadamu, kisha anasema na wanadamu akiwa ndani ya mwanadamu, anawaponya na kuwasamehe dhambi zao. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kwa nini shetani kwa nini tuzidiwe na shetani? Shetani je, wachawi wanasomea? Wachawi wanasomea? Waganga Kusomea kumtumikia Mungu wakati mchawi anatumika katika roho. Sisi tunapoenda kusomea ndio tunatumika katika mwili, na adui yetu ni roho. Adui yetu ni roho asiyoonekana. Unakalilishwa mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni unakalilishwa. Unakuja unawakalilisha wanadamu, matokeo yake wanalogwa katika ulimwengu wa roho mpaka wanamalizwa, kwa sababu katika roho hakuna nguvu ya Mungu iwasaidiayo. Kwa hiyo ona ufalme Zumaridi, Mungu ni roho, na kama Baba ni roho, tumtumikie katika roho. Roho ya Baba kama hajakutuma, hajakutokea, basi huwezi kusaidia mwanadamu. Huwezi kubeba shida ya mwanadamu wakati Mungu ndani yako hayumo. Kinachoweza kumsaidia mwanadamu ni Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa kama wewe umekwenda kutafuta akili ya mwanadamu, mwenzio unaanza kuangalizia. Kwa hiyo Mungu anapigana na adui zako, anapigana na watesi wako, wewe unayeshika sheria yake ndani ya mtumishi wake. Anapokuelekeza, anapokufundisha, unashuka. Anayekufundisha sio yeye, kilichoko ndani yake ndio kinafundisha. Sema amina, mwana mfalme. Maiki nimeshika hapa, lakini sauti inatoka kule. Umeelewa? Maiki naongelea hapa. Sema bana, haya ukija hapa ukisikiliza hapa, hii maiki haitoi sauti. Sauti yatokea wapi? Huko kwenye speaker. Ndivyo ilivyo sasa. Spika ni kama mimi, mwili wangu, lakini kinachoongea ni kitu kingine. Unaelewa? Kinachoongea ni kitu kingine. Sauti inatokea kwenye chombo hicho. Hapa ikikatika hii hapo ka. Panaongea. Panaongea pale. Umesikia pale panaongea, panaongea. Sema amina. Umesikia panaongea? Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Mungu ndiye anayekuwa anaongea. Hii mwili ni kama vile spika. Sema amina, watumishi wa Baba. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi watumishi. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Hii spika, huu mwili huu unaona spika, huu mwili huu mwili huu mwili huu. Ni kama unavyoona mwili wangu Zumaridi. Huu mwili wa spika hii. Ni kama unavyoniona mimi sasa, huu mwili huu unaotembea, unaongea, huu mwili. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Lakini hilo ni spika, huu mwili huu unatumiwa, kuna kitu kingine ndani kinachoweza kutoa sauti. Umeona hiyo? Kitu kingine ndicho kinachotoa nini? Sauti. Ile sauti inafikishwa kwenye mwili huu, lakini anayeongea ni Mungu ndani ya mwili. Ndio maana Baba akasema sasa kwamba ukiisikiliza sauti yangu, sauti yake akiwa ndani ya mwili, unapokuelekeza mimi, anakuelekeza yeye ndani ya mwili. Napokupa ushauri mimi, anakupa ushauri yeye ndani ya mwili. Napokukemea dhambi mpaka nalia, anakukemea yeye ndani ya mwili, sababu ndio chombo chake. Kwa hiyo sasa ndiye akasema ukisikiliza sauti yake kweli, ukayanena yale ambayo mimi Mungu ninayataka, ukayatenda yale ninenayo mimi Mungu. Unaona? Ukayatenda yale ninenayo mimi Mungu ndani ya Musa kipindi hicho, leo ndani yangu, ndipo mimi Mungu nitakuwa adui wa adui zako. Yaani adui zako watahangaika mno kukuwinda, hawatakufikia. Amina. Amina, Bwana mfalme. Watahangaika mno, watahangaika mno kukuwinda, hawataweza kukufikia. Watasota na kusota, wanatafuta kuangamize. Hata kama ni risasi kufyatua, hautafyatuka, hautafyatuliwa. Nielewa mimi naongea hapa, nina ujasiri ambao hujakuwa hapa duniani.
Wamekupangia kuvamiwa kukata panga, hautakatika. Endelea.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhivi na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali yao mbali, utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja-vunja.
Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana wa mfalme Zumaridi. Kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele akufikishe mpaka kwa Mwamori, Muhivi, Mkanaani, Myebusi, Mnani, wote nitawakatilia mbali na nguzo zao nitazivunja. Sema amina. Hizo ni kabila za watu wa zamani. Kwa sababu hivi ni sawa na Msukuma, Myamori, Mchaga, Mhaya, Mnani. Hata kama adui yako atakiwa ni Mchaga, atakuwa ni Mkerewe, atakuwa ni Msukuma, atakuwa ni Mpare, atakuwa ni Mkongo, atakuwa ni Mwapi, adui hata kama akiwa ni nani, Mungu Baba atamkatilia mbali na nguzo zake atazivunja vipande. Hivyo sasa tunaofuatiliwa leo, hata kama wangekaa vikao namna gani, hata kama wangeongea mpaka kesho, wanasema kwa mipango habari ya Zumaridi, hawatafanikiwa, watakatiliwa mbali na nguzo zao zitavunjwa. Ukisimama ukafuata maagizo, ukamshika mfalme Zumaridi bila kutetereka kwa chochote. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mungu atawakatilia mbali, atawasaga vipande vipande. Wewe kikubwa ni kumshikilia mfalme, kikubwa ni kumsikiliza mfalme, kikubwa ni kushuka chini ya mfalme, kwa maana jina la Mungu liko ndani yake na Mungu ndiyo msaada wako. Wewe ukashuka kwa panya au kwa mbwa au kwa nyau, unashuka kwa Mungu naye mwanadamu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mtavunja nguzo zao, maadui wote wakuindao, iwe ni bibi yako, iwe ni shangazi yako, iwe ni baba yako, iwe ni mume wako, iwe nani anayekufuatia kwa madawa, anayekufuatia kukua kimwili, Mungu atarudisha risasi kwake. Atarudisha risasi, itarudi kwake. Kila kupangiao mabaya yatageuka, yatarudi. Kila anayekupangia mabaya yatageuka, yatarudi. Utaendelea kupeta, utaendelea kumshika Mungu wa Zumaridi, utaendelea kumsifu Mungu, utaendelea kumwabudu Mungu kwa raha zote. Utukufu wake umekuzunguka usiku na mchana.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.